Fadakhala ala zawjatihi Ummu Salama, akaingia kwa mke wake Ummu Salama katika nyumba, katika eneo ambalo alikuwa ameandaliwa. Anaingia kwa mke wake akiwa na hasira, shadidul ghadab, ana hasira zimepanda kweli kweli. Mke wake anamuuliza, malaka ya Rasulullah, una nini ewe mtume wa Allah? Falam yarudda, mtume hakujibu. Fakarraratha mirara, anarudia mara kwa mara, anamuuliza malaka ya Rasulullah, una nini? Mtume akamwambia, halaka almuslimun, Waislamu wameangamia, nimewaamrisha wachinje wanyoe, lakini wamegoma, wameangamia hawa. Kwa nini wanagomea amri ya kiongozi wao? Ummu Salama, mwanamke mwenye hikma, akamwambia kitendo kilichofanyika, wana haki ya kugomea kabisa amri yako. Wana hasira sana, kwa nini wamezuiwa kuingia katika mji wa Makka? Kwa maana hiyo sio rahisi kuwaamrisha na wakafuata hapo hapo. Kwa hiyo ninachokishauri mimi, nenda toka nje, wala tukallim ahadan, wala usizungumze na yeyote. Chukua mnyama wako mchinje, kisha mwite anayekunyoa kunyoa. Idha fa'alta dhalika, ukifanya hivyo na wao watafanya. Angalia hali aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kugomewa na hichi kinachokwenda kutokea kama ushauri wa mke wake. Mtume akaufuata ushauri ule, akatoka nje, akachukua mnyama akamchinja na akamwita kinyozi wake akamnyoa. Waislamu walipoona vile, fahalaqu, na wao wakanyoa na wakachinja. Nani aliyewatoa katika mgogoro huu? Mtume na masahaba wamekuwa katika mgogoro mkubwa, shida kubwa, lakini kwa busara za mke wake Mtume sallallahu alaihi wasallam tatizo lile likawa limeisha. Nani anayesema kwamba Uislamu haumuheshimu mwanamke? Nani anayesema kwamba katika Uislamu hakuna haki za wanawake? Ni Muislamu huyo au ni mtu ambaye si Muislamu? Kwa hiyo watukufu wa Uislamu, miongoni mwa tabia njema za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ihtiramuhu li ra'yi zawjatihi, ni kuheshimu mawazo ya mke wake. Leo Waislamu tunaishi na wake zetu, sisi tupo sehemu na wake zetu wapo sehemu nyingine. Mwanaume anafanya mambo yake yote kivyake vyake, la yushawiru zawjatahu, hakuna kumtaka ushauri mke wake. Na hata mwanamke anapohisi kwamba ninaweza nikamshauri mume wangu hata kama hajanitaka ushauri, akamshauri hivyo hivyo hata kama hajamuomba ushauri, majibu yanayotoka pale sio mazuri. Kwa hatimaye kila mmoja anaishi kivyake. Hadhihi sharikatuka fil hayat, huyu ni mshirika mwenzako katika maisha. Wal hayatu la tadumu biduni zawja, maisha hayawezi kuwa bila mke. Amama kulli adhim imra'atun tadfa'uhu, kila nyuma ya jambo uzito, jambo kubwa, jambo tukufu, lazima kuna mwanamke analisukuma. Hata kama utalifanya wewe, lakini nyuma yako lazima awepo mke. Watu wengi wanaofanya mambo makubwa duniani, asilimia kubwa ni wale watu ambao tayari wameoa na wanafuata ushauri na kubadilishana mawazo na wake zao. Wale ambao hawajaoa, tunaambiwa mtu kama hajaoa, hata kama ana umri kiasi gani, bado akili zake ni za kitoto. Kwa maana hiyo, katika Uislamu kuna haki za mke pia. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliheshimu mawazo ya mke wake, na sisi pia tuige tabia hiyo. Kama hatuna, tuanze kujifunza, tuwaheshimu wake zetu, tuwape nafasi katika mambo mbalimbali ya kimaisha ambayo tunaishi. Ndugu watukufu wa Islam, kwa kufanya hivyo tutakuwa tumetekeleza sehemu za kumuiga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ibadallah, qala Allah ta'ala fi al-Quran al-Karim ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim, inna Allaha malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم واجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، واجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تدع فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم جملنا بالعافية والسلامة، وحققنا بالتقوى والاستقامة، وأعذنا من موجبات الندامة. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اسقنا غيثا مغيثا ولا تجعلنا من القانطين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. وقوموا إلى صلاتكم.